Kizaazaa kilishuhudiwa kwenye barabara ya Kisii kuelekea Narok baada ya wakazi wa Bomet kuandamana na kufunga barabara hiyo. Wakazi hao walifunga barabara wakidai kuwa watu wawili walianguka ndani ya mto Nyangores walipokuwa wakivuka daraja la Nyangores. Wakazi wanasema serikali imefeli kupanua daraja hilo, hali ambayo imesababisha ajali za mara kwa mara na hata maafa. Maafisa wa polisi walikuwa na wakati mgumu kujaribu kuwatawanya waandamanaji hao, huku msongamano mkubwa wa magari ukishuhudiwa kwa zaidi ya saa 5 na kuwaacha wasafiri kwenye njia panda.
Tunatoka Kisii, tulikuwa kwa matanga, tumefika asubuhi. We are going back to Nairobi na tumefungiwa, tumekaa hapo almost 2 hours. I don't know tutafika saa ngapi.
Sasa kukaa hapa 2 hours, safari inakuwa refu na jam pia. Na tunaomba bana waweze kushughulika. Juu sasa kama saa hii kuna maziwa nafaa kwenda kutoa jikoni. Sasa unaona itamwagika.
Nimetoka Sirare naenda Nairobi na niko na mzigo hapa kwa gari, na tumefika tu ndo gari za kwanza kufika hapa, tukielekea Nairobi tukapata ndo bridge inafungwa.